化学组啊和物理组，他们那个经
Haya, sasa tunaendelea katika episodi ya 16. Sasa angalia, kijana akaanza kujieleza pale akiwa anasema anachoamini kwamba kinawezekana kama atarejesha ile timu ya baseball. Anasema anaweza kujigawa vizuri ikiwa atarejesha tena timu ya baseball kufanya kinachohitajika.
我那个
Anasema basi nafikiri hii itasaidia sana vijana wetu kuwa imara, na mimi naona tunaweza kabisa kufanya tena upya timu yetu ya baseball. Sema lakini hayo yote mimi nafikiri unahitaji kumuomba tu Miss Anna.
你还得
那毕竟他
Yeye sasa ndio director, anasimamia kila kitu, ndiye mwajibikaji katika eneo hilo. Lakini muda huo huo pia Miss Anna akawa naye ndo anakuja kwa mkurugenzi.
组教育
Nimeleta bajeti yetu ya elimu hapa mkuu.
主任，啊，陶老师，商量吧。
Kila kitu kiko tayari. Ai, safi sana. Mr. Tao hapa na jambo. Nafikiri hebu ongea naye Mr.
你要上次
Tao. Kama unahitaji kuongea kitu chochote, nafikiri nakushauri tu ni kuhusiana na timu yetu ya baseball. Samahani, nilikuwa nataka tuzungumzie juu ya kuirejesha tena.
是你自己解散，
Lakini si ni wewe ambaye ulileta maoni yako kwamba tuifute?
但你说这不算吧？
Lakini kwani kuna shida gani kama nimeleta tena mswada huu kama tuijenge upya?
算。
那你解散棒球队的原因？
Sasa sababu za kuirejesha ni nini na kwa nini uliifuta mara ya kwanza au alama ambazo mlikuwa mnapata?
喂，
Kwa sababu kigugumizi.
陶老师，我劝你还是花点心思。
Mr. Tao, mimi nafikiri hebu kaa zaidi katika kile ambacho umewaahidi wazazi kuhusu darasa tulilokupa kwamba katika mitihani yao ya mwisho watapata daraja A.
我劝是东
Kama utaweza kulifanya hilo, ni bora tu ukaandika barua ya kuacha kazi. Mr. President, hebu angalia kitu ambacho ananiongelesha huyu mwanamke.
对呀，
Sasa mbona mimi naona yuko sahihi?
安主任说的，
Mimi naona yuko sahihi kabisa kiongozi.
作为班主任
Wewe sasa umekuwa mwalimu mkuu, mwalimu wa darasa I mean.
的经历，
Sema sasa hebu anza kuangalia zaidi darasa lako na ukae katika ile nafasi kama tulivyoelewana. Aliamka lakini akiwa katika hali ya unyonge sana. Angekuwa na uwezo wa kushawishi kama ambavyo waga anafanya kijana wetu Shaosong, nafikiri pale majibu yangekuja upesi.
真吗？你这书包对吧？
Chena, Unavyovaa wewe begi yako itakuwa expensive sana, ghali sana hii. Sema hapana bwana, kawaida.
哎，谁给你的信啊？
Nani amekupa hii barua? Barua ipi? Sasa akaangalia, mbona kama inaonekana ya mahaba. Katika kuiangalia angalia.
又不见你吃饭啊？
Oya, mbona sijakuona kwenye mambo muda wa lunch leo mchana wewe?
去，你你太不仗义了吧！
Ni wapi ulielekea?
你连这
Oya mwanangu, sikia, kesho nitakwambia kitu fulani hivi. Sasa angalia kwenye dawati lake nakutana kuna barua fulani imepigwa X. Kwanza akaanza kupata shaka.
把孩子送到你们学校，你们学校就得负责啊！每天担惊受怕的，算怎么回事？我跟你说啊，如果再这样，我看还是转学好了。
实在抱歉，我们一定安抚好学生的情绪，请您再耐心等待几天，好吗？
Mzazi kwa mara nyingine tena amepiga simu kwa mwalimu, analalamika sana juu ya mwenendo ya watoto wao.
Ah.
Na malalamishi hayo yanamfanya huyu kuwa anawasiliana na director kila wakati.
好，
Sawa mkuu, nitalifanyia kazi hilo. Sasa angalia, huyo anaitwa Mr. Jiao kwa nyuma pale, baba yake na kijana wetu Bonge Nyanya tipwa tipwa. Sasa angalia, anapata kuna barua kama zote ambazo basi humo ndani kuna hii kama imekuwa kama ni ajenda ya kitu ambacho ni kama mission zinasambazwa kila mahali. Sasa mwalimu alidhani labda imempata Mr. Jiao, haiwezi kumpata yeye. Anapofika mezani kwake alipata mlima wa barua zimejaa za kutosha. Umeona mambo hayo? Imebidi mpaka yeye mwenyewe acheke. Sasa alidhani kwamba labda pengine yeye ataheshimika. Misiana yaonesha kwamba na wewe umekaribishwa kama mimi. Sasa apendi utani kabisa na wafanyakazi. Kwa hiyo unapigwa jicho moja tu unaondoka zako.
焦主任，
Sasa angalia, wameangalia katika kamera
第一个发出诅咒信的。
安主任，
yeye akiwa na mlinzi wanataka waone.
诅咒信的是高一六班班
Wa kwanza kupata hiyo barua alikuwa ni Shaosong, ilikuwa siku mbili zilizopita.
48小时自动覆盖一次，所以根
Sasa nafikiri kwa kama tutaamua kutafuta anayehusika hatutafanikiwa kumpata haraka, Lakini hii kitu imekaa kiajabu jamani.
事情很蹊跷啊。自打陶熙去了六班之后，六班
Labda pengine ni Mr. Tao, maana yake huyu mwalimu huyu, tangu akae katika hiyo nafasi yake, yani amekuwa ni mtu mwenye mambo ya vituko vituko tu. Anafanya vitu vya ajabu ajabu.
就是不是
Yeye ni mwalimu mkuu lakini yani sijui nisemeje.
不然起对他的期望？
Wewe mwenyewe unaionaje? Nafikiri mwisho wa siku huyu anaweza akaja akakuangusha.
直说。
Kwa maana hiyo unasema nikuchague wewe, sio? Umbea ukamuisha.
继续查。
Siku inaanza na mambo yanaendelea kama kawaida. Asubuhi mapema, wakiwa wamevalia uniform zao nadhifu, wanaingia shuleni, wamependeza sana, kila mmoja akiwa anaenda kuitafuta elimu yake kwa ajili ya kesho yake. Elimu ni ufunguo wa maisha. Sasa angalia pale basi, mwalimu au basi director Miss Ana yuko darasani mapema, ni kama kuna msako hivi.
什么呢？观察。
Vipi unaangalia nini? Nasema namtafuta mtu ambaye anasambaza barua za ajabu ajabu. Nani tena huyo? Sema mimi sijajua, lakini tutamnasa tu.
你在班里有什么发现吗？
Kwani wewe ulipata kuna kitu chochote hapa darasani cha ambacho sio cha kawaida?
是您可以去找一下陶老师来的诅咒信。
Hebu mtafute Teacher Tao. Na maana yake pengine hata na yeye pia amepata barua kama hiyo.
其实陶老师没。
Hebu nieleze ukweli Mr. Tao, ni ukweli hajakaa hajashiba katika nafasi yake ni? Sasa mwanafunzi mwingine naye akapata barua kama hiyo kwenye dawati lake. Alipotazama akagundua kuna kitu kinaendelea. Sijui sasa nani anasambaza hizo barua, lakini hapa anatokea Mr.
诅咒信的事情，你打算怎么办呢？
Xiaobai. Hizi barua nani anasambaza?
怎么办？
Barua gani?
什么怎么办？
Unasemaje?
所有家长都在朋友圈。
Wazazi wanaongelea hiki kitu, kila mzazi anaongelea hiki kitu.
哎呀，顺其自然。
Hebu bwana, hebu niache bwana.
你们班的小孩被欺负，你都不管啊？
这种又
Unajua mpaka wanafunzi wanaiongelea hiki kitu inakuwa sasa kila mtu anaiongelea.
那如果真的有人因为这个转学怎么办？
Sikiliza mwanangu, hivyo vitu unavyoviongelea wewe mbona hata havihusiani?
啊，你就
老师，
Ehe, kwa hiyo walimu kama nyinyi mko ofisini mnazungumza kuhusiana na hizi barua, si ndio? Kwa hiyo nyinyi mnajua nini kinaendelea. Mr.
信的事十分严重，形势
Tao, hizi barua unajua zitaathiri kiasi gani wanafunzi wako?
尽快查出这个事儿。
Ninatumai kwamba unajua kinachoendelea.
哎，安主任，发作了，
I say, Miss Anae, kuna wakati unazidisha bwana vitu kama hivi.
再跑，随便翻一翻，到处都是，
Sijui sasa nisemeje. Ina maana kama ni kutafuta urafiki, mtu yeyote anaweza akapata urafiki kwa mtu mwingine.
就一辈子做，
Watu wanafanya hivi katika siku ya kazi, siku ya Valentine Day.
一辈子当过吧。
Ni message ambazo watu wanatakiwa kupelekeana wao kwa wao.
说不定你
Au labda wewe umekosa rafiki nini?
没有啊。
Au umeona wale waliotamkwa katika barua hawafiki kama idadi iliyotamkwa. Maana yake ile si unatakiwa upeleke kwa marafiki watano.
来，那我帮你查查。来，
Sasa sikiliza, hebu ngoja nikusaidie kupata watu watano.
诅咒信的事情，你要是不查清楚的话，
Sitaki kusema wewe kwamba ndio nakufikiria moja kwa moja, lakini hii inaweza ikakuletea shida. Rafiki yake akamwambia, oya, inaonekana leo hajaamka vizuri huyu
为什么每次他骂完我以后，
Mbona lakini huyu kila mara ndivyo ambavyo anakuaga? Haya basi sawa.
以后我连话都不说了。
Mimi nitasema sijaona chochote. Akarudi ofisini kwake lakini kachoka sana. Sasa ameketi pale lakini ana mawazo mengi mno.
屏蔽你了，你好好看看嘛。
Haya, wakati tunaendelea mbele, hebu usiache kusubscribe, hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare wakati burudani ikiendelea kukolea. Mimi nitaendelea kusalia hapa nihakikishe wewe unapata burudani, unafurahi na kwa namna yoyote ile basi unapata ambacho unatarajia kukipata kutoka hapa. Zingatia, hakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare. Karibu pia kwenye YouTube ya Mr. Lukindo, usiache kusubscribe huko kote, burudani huwa inaenea. Namba za simu ni 0754270937, nipigie. Na vile vile tunaweza kuwasiliana kwa WhatsApp kwenye 0658270937. Burudani lazima iendelee. Sasa ilipofika mchana wakati wa kula, kuna mambo yakawa yanaendelea. Hawezi kula, kuna simu ikaingia, ndio director.
关于诅咒信的事情，
Kuhusiana na hiyo barua sio? Naongea na Miss Ana. Nataka nikuulize kitu. Halo?
妈，一天了，
Sasa kumbe ni wazazi wake. Wazazi wanataka Miss Ana apeleke boyfriend nyumbani. Hebu acha kuleta visingizio hapa. Tunataka kuona Ukituletea mtoto wa kiume boyfriend nyumbani.
工作为主。
Sasa nasema lakini mama, si nishakwambia. Ina maana ujumbe bado hujauelewa ama?
妈，
Mama. Kumbe basi wazazi wake wanataka kuona binti yao akiimprove, anataka kuona kijana wao, mtu wao wa nguvu, binti yao mpendwa, akibadili mwelekeo, akipata mchumba wa kumuoa. Vipi, mbona kina chumvi sana? Kweli kina chumvi?
我加点水。
不要，我不喝了。你倒的好像是凉水呀。
不会。
哎呀，你别倒了，再倒。
Sasa mtoto kila mara anasema lakini baba, kwenye supu kwani uliwekaje chumvi nyingi namna hiyo? Labda uongeze maji. Huwezi amini, mshua akaongezea maji pale pale mezani.
吃饭。
Haya, tuendelee kula basi.
嗯？你今天怎么了？在学校里被人欺负了吗？
没
Sasa mtoto ni mchangamfu sana, mcheshi pia, na mara zote huwa anakuaga hana tabu na mtu. Unaweza kuona jinsi wanavyoelewana.
说。
Mwambie hebu tuelewane na kitu kimoja. Hebu kula kwanza alafu tutapiga story baadaye. Anachokitaka hakipati, inakuwa kama vile sijui kuna nini kinaendelea. Pale pale akaanza kulia. Sasa unafanya nini? Ni nini ambacho kinakufanya ulie? Niambie. Unataka nikwambie nini? Sasa wewe ni kitu gani kwani umejifunza, mbona sikuelewi? Sasa kidogo tena mtoto anacheka.
那事情呢就是这个样子。
Amekuwa anapenda mzaha sana.
那它这是个挺好玩的事情。
Usio unafanya vitu vya masiara kama hivyo, hasa tukiwa mezani.
刚上线，搞的人查出来，
Utanipa pressure babako wewe, mtoto wa Clemence Mwandambo.
啊，凶
Sasa baba, mbona unaongea hivyo?
用凶手两个字呢，亮就叫
Wewe unataka nisemeje? Triki zingine hizo angalia. Saa zingine tunakuaga tumeshachoka baada ya kazi.
上去一点都不可怕。
Bwana, acha kusema hivyo baba.
出车祸，全家死的人肯定很可怕。
Halafu ujue baba, wasa alimuuliza pia kuhusiana na kitu cha barua. Kaambiwa kama ikitokea umepokea barua kama ile, familia nzima inaweza ikafa.
有点问题，
Kwamba unasema ni kitu cha serious kiasi hicho.
还是得查一查。
Haya, angalia mambo yakiwa yanaendelea. Tuko hapa sasa.
把你最爱吃的包子带上。
Kila kitu kinaonekana kiko super. Ni kwamba kijana ako happy sana baada ya kusikia promise kutoka kwa mwalimu wake, ikiashiria kwamba wakati wowote mambo yanaweza kwenda sawa, kwamba atakaa tena katika timu yao ya baseball.
我儿子
Wazazi wanafurahi kumwona mtoto wao akiwa ana furaha na kwamba anaona kwamba ataweza kutimiza ndoto zake tena. Ndio kama hivyo basi, kila mmoja akiwa anaingia shuleni mapema asubuhi, wanashusha viti vyao kutoka juu ya meza, wanaviweka kama inavyotakiwa.
嗨，
Sasa angalia,
怎么了？
leo barua hii imekutwa kwenye kabati la bibi huyo, akabaki haelewi nini kinaendelea. Bonge anataka kujua. Sasa oya, hongera.
个收到诅咒信的人。
Inaonekana wewe ni mtu wa 22 umepokea barua ya sampuli hii. Wanasema kwa Kichina jinsi barua hizi zilivyo na jinsi zilivyochorwa ni kama barua ambazo ukiipata maana yake umetakiwa upate mkosi. Lolote linaweza likatokea.
咋啊，银哥？
Oya NK, inakuwaje?
我昨晚上看书看到好晚了。
你最近停工了吗？
Wakati wanapiga story ni kama vile NK anataka kujua zaidi kuhusiana na mshikaji wake na mambo yanavyokwenda, na kijana anaonekana ametafuta namna ya kusawazisha mambo.
昨天晚上看住啊。
Vitu vingi kwa upande wake vinakaa sasa hivi, na ameanza kurejea tena ile interest yake ya kusoma imeanza kurudi kama mwanzo.
投球的速度。哎，小宋，
Sasa Xiaosong, nina jambo hapa.
有风油精。
哎，你怎么什么都有啊？我发现。
Jambo gani tena unataka kuniambia mzee?
怎么收买人心啊？
Wala usijali kwamba ni jambo la ajabu, mbona kawaida.
客气。
哎呀，梧桐，这一大清早的你又找。
Wewe Uto, mbona kila mara unataka kuleta shida bwana? Sasa kuna kelele wakazisikia upande wa pili, ikabidi wakimbilie kule kuangalia nini kinaendelea. Sasa angalia sasa hivi wanapata dawati limechorwa kabisa na ni kama vile limechorwa na damu. Jamani, mbona hii kama ni damu ya nguruwe? Nini kwani kinaendelea?
去找妈不这个。
Au labda pengine bonge ni?
谢谢你啊。
Sasa mbona hatuelewi nini kinaendelea? Wao kwa wao wakaanza kuambiana, mbona hatuelewi nini kinaendelea?
Nani anayesambaza hizo barua? Sasa kama kawaida, wakati kila mtu akishusha kiti chake ili waweze kuketi, basi wanakutana na alama nyingi kwenye madawati yao. Hawakujua kama kila mtu ametakiwa alama za sampuli hiyo. Sasa ile barua ya mikosi, mbona inakuwa kama ni mbinu mtu anacheza na sisi na akili zetu? Sasa huyo anayetafakari huyo ni Wu Tao.
陶老师，
嗯，
这已经是收
Baada ya muda sasa, angalia barua hii imepelekwa. Huyu ni mtu wa 23. Yinke naye hajaelewa nini ambacho kinaendelea.
想过什么解决办法吗？
我有啊，我很
Wewe umepokea barua sasa, kidogo kama hataki kunyosha maelezo.
您知不知道这次诅咒信升级了？
生什么？
Sasa hapana, huyu ni sio Yinke, huyu ni Mr.
大瓜就在这里，
Tao. Kijana ameenda kumuuliza mwalimu wake kuelewa nini kinaendelea.
死蜘蛛啊，死蟑螂啊之类的，你要不要拆开试试？
哎，像这么猥琐的事情就交给老师来处。
Haya, angalia, wakati yote akiwa anaendelea, mwalimu ni kama anajifanya kama aelewi kinachoendelea.
老师，
Lakini basi Mr. Bai akiwa amekuja ofisini, yeye anaamini si kweli kwamba eti hizo barua zinajitokeza tu, pana mtu anayefanya hivyo vitu.
是啊，
Wakati vitu vimeanguka mezani, mwalimu yuko busy akifanya vituko vyake, haogopi kama mwanafunzi wake anaona.
你怕？
Mara ingie chini ya meza. Wewe, mimi siogopi chochote wala sijali nini kitakachotokea.
白老师好，陶老师呢？
Mr. Bai, Mr. Tao yuko wapi?
曹老师
Ametoka kidogo.
出去了。
Sasa mwenzie akamchomesha kwamba yuko chini ya meza.
啊，
Sasa angalia, ameenda kujifanya amesimama hapo, lakini kamkanyaga.
个白老师转告一下陶老师，天呢，我们已经到里了，还希
Mr. Tao nilitaka kuongea naye, sasa nilitaka nimtumie pia kazi yake kwenye email.
毕竟人心惶惶的，我们了是吧？
Sasa sijui ataipata, huku anasigina vidole.
行了，
Sawa basi, akija nitamwambia.
走吧。
Sasa wanamfanyia makusudi, mwalimu sikachagua kuwa mjinga. Kwa hiyo vitu vyote wanavyovifanya wanaenda naye kama jinsi ambavyo yeye anapenda.
真的是太吓人了。
Darasani kila mtu ni kama ako na tafrani, kuna hali ambayo imeingia wakiwa wanatamani kujua nini kinaendelea.
哎，我
Oya Wutong, hebu tuambie.
你听说了吗？
Wewe umesikia kinachoendelea? Kitu gani?
所有班人做的，
Wewe kila kitu kinachoendelea huna habari? Kwamba eti hakijafanywa na wanafunzi wa darasa letu.
根本就不是人。
白小松，没睡醒。
Bai Shasong, mbona unakuwa kama bado uko usingizini?
啊，是有点，我做了套卷子，
Labda maana jana nimefanya vitu vingi sana, nimesoma sana.
是男的变态。
Usidhani kuwa ni rahisi.
看得出来，难怪黑眼圈那么重。
Na mimi naona. Naona hata macho yako yamejaa nyeusi.
现在诅咒信这件事情弄得
Sasa hivi wanafunzi wote wamejaa na hofu.
保卫处一定要加大力度，
Hatujui kama tuko salama au la.
事情的真相。
Bado tunatafuta ukweli ni nani huyo anayefanya yote haya.
学生要注意安全，去调查这件事情。
Katika harakati zetu hizo hatuhitaji kuwafuatilia sana. Sasa angalia, mpaka walimu wameketi vikao, wanajaribu kutafuta kuzungumzia yale yanayoendelea na kuona jinsi gani wataweza kuyapatia ufumbuzi. Basi kwa mara nyingine tena,
被你这么晃几下，他也不可能工作的。
哪儿都有你。
haya, angalia,
我可以随便走吧？
printer inasumbua, ni kama vitu vimekataa viprinti pale. Sasa kijana yuko mbio kweli, anahakikisha kuirekebisha printer. Ndio sasa kaja bibie. Hebu pisha bwana. Mbwembwe zote hizo muda wote jamaa alikuwa anapoteza nguvu tu. Bibie kaja mara moja, jambo limeisha.
哎，你不觉得这个事儿挺有意思的吗？
Naona kama hiki kitu kinaanza kuwa kama interested hivi. Kwamba ukimaanisha nini?
十几年、20几
Wewe fikiria mara mbili mbili kinachoendelea.
年聚一堂，有趣的谈资，这都是他们共同的美好回忆。
Hizi barua mbona ziko kila pahala? Unaonekana mtu anayefanya hivi anadhamiria kufanya hivi akiwa anajua anachofanya.
哎，我就纳闷了啊，
Usiniache nikishangaa hapa.
这聚会的时候你都聊些什么呀？
Katika umoja wetu tulioupanga sisi kufanya yote tunayoyafanya, hebu acha kuingilia mambo yasiyokuhusu.
你管我聊什么？了。
干嘛呀？
Wewe mwenyewe umepata barua hujapata?
家长又给你压力了？
Kwamba unataka kusema kwamba pressure iko kwako tu, kwangu haipo.
我拿走了。
Mimi naondoka hivi. Wewe msichana, hebu subiri. Acha kunipa mzigo wewe. Nataka tuzungumze tumalize.
主意。
Kwani wewe una mpango gani?
帮你调查组
Nataka nikwambie hivi, nitakusaidia.
答应我一
Kila utakachosema nikusaidie. Lakini ufanye ninachokuambia. Ukiwa na maana gani?
普陀山的，不可以吗？
Basi maneno yakawa mengi.
事情啊，
Kijana ni kama anataka jambo lake, anamwambia nisaidie kuiunda upya timu yetu ya baseball.
分内的工作。
Unatakiwa ufanye jukumu ulilolisema kwanza.
你想，
Utaratibu usiuache, usiuruke, fata ulichosema. Unanielewa? Lakini wewe
你觉得你这个教导主任？
mbona inakuwa kama sasa na wewe unafika mbali? Basi tumekamilisha episodi ya 16 kwa staili hiyo. Mimi nitakuwa na wewe tena kwenye episodi itakayofuata. Burudani lazima iendelee, mimi nitaendelea kuwa sambamba nawe. Haya ndio ambayo utayatarajia kuyaona katika episodi zinazofuata. Na usisahau kwamba lazima twende mpaka tamati. Kwa hiyo kila episode itakayokuja, licha ya kuwa kutakuwa na surprise yake, nitahakikisha unaelewa kila kinachofuata. Wewe tu hakikisha una subscribe, hakikisha umecomment, umelike pamoja na kushare. Matukio ya barua zinazosambazwa, ni nani anayesambaza na zinakuja saa ngapi, na ni nani basi huyo ambaye anataka kuwatakia wote mikosi. Ilipofika majira ya usiku, pana mtu mmoja aliyebeba kijindoo kidogo hivi, wakati wanafunzi wameamua kucheza kama vigilant. Wameamua kutulia, wanataka waone huyo anayefanya matukio hayo. Sasa angalia, wakati mtu huyo alivyokuja tu akiwa na rangi akitaka kufanya tukio, nao pia wakaamua kujitokeza. Sasa wameshajua pana mtu anayefanya haya matukio. Mtu mwenyewe ametoka mbio kweli kweli. Wakati anataka kukimbia wakamzunguka. Ana option moja tu. Sasa ataenda wapi? Atachagua kukaa nao wazungumze ama ataruka? Hii ndiyo simu ya Mr. Tao ambayo mara nyingi hata inavyoita inaita kama gari la polisi. Ni kama vile kuna king'ora cha msafara. Amepatiwa habari kuhusiana na kila kitu kinachoendelea na kila kitu kinachofanyika.
想结婚？
Sasa upande huu wa pili pia familia ya Shao Song inajua kila kitu kinachoendelea.
真
Familia zimekuwa zikikutana kujadili mambo mengi tu kuhusiana na habari zinazoendelea.
啊？
Hofu iliyokuwepo inaonekana itapungua baada ya kuonekana mtu anayefanya matukio huwa anakuja usiku kwa usiku.
啊，
Aha.
干什么？
Sasa walipanga kuna kitu wazungu wanaita blind date, kama vile kukutana katika mtoko na mtu usiyemjua, lakini kwenda kujaribu bahati yako. Ikiwa mtazungumza lugha moja, basi muweze kutengeneza mahusiano yenu ya pamoja. Kama mambo yatakaa vizuri, basi pengine mtaoana nyie mliyekubaliana. Lakini sasa leo imekuwa tena kwenye blind date, anakutana Miss Ana pamoja na mwalimu wake ambaye hukorofishana mara kwa mara, ambaye ni Mr. Tao. Sijui nini kinakuja kutokea kati ya wawili hawa, na kwa muda sasa sijamuona tena mwalimu wa Guoguo Miss Xia. Sijui ukaribu wao kati ya hawa wawili, ukaribu wao unaishilia wapi, lakini kuna vingi ambavyo tumeshaviona ni vituko. Kila mara tunavyoviona ni vituko kati ya wawili hawa. Pengine mbeleni kutakuwa na mambo mazuri zaidi. Haya, tutakutana katika episodi ya 17 na kuendelea, burudani itaendelea.